Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam nchini Tanzania leo imefanikiwa kuwakamata watu 7 wanaodaiwa kuwa ni majambazi wanaotumia silaha katika eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam, wakiwa na sare za jeshi hilo zenye nembo za vyeo vya maofisa wa polisi. Akielezea namna jeshi la polisi lilivyofanikisha kuwakamata majambazi hao katika operesheni inayoendelea jijini Dar es Salaam, kamishna wa polisi wa kanda hiyo Suleiman Kova amesema majambazi hao wamekamatwa na bastola 2, fimbo maalum ya polisi inayomtambulisha askari mwenye cheo cha station sergeant.
Tumekamata majambazi 7 ambao habari zao zilishasikika muda mrefu. Polisi walikuwa wanawafuatilia kwa muda mrefu ili kuhakikisha kwamba wanakamatwa, kwa sababu ilisemekana kwamba wana sare za polisi, wana radio call za polisi, pingu na vitu mbalimbali. Na kweli leo hawa watu wamekamatwa maeneo ya kule Kiluvya. Hawa watu mara nyingi walikuwa wanafanya makosa maeneo ya Tegeta, katikati ya mji na sehemu za Kimara.
Katika operesheni hiyo, jeshi la polisi limemkamata mtuhumiwa aliyejifanya ni mtumishi wa idara ya usalama wa taifa aitwaye Alquin Michael Masubo, mkazi wa Yombo Buza, akiwa na nyaraka mbalimbali za serikali pamoja na silaha aina ya bastola.
Na amekuwa na silaha mbili ambazo ni bastola hizi. Angalia kule sasa. Amekuwa na silaha mbili. Tumetaka wananchi wamuone huyu kwa sababu ni wa muda mrefu sana. Ana uzoefu mkubwa akitumia mwamvuli wa usalama wa taifa katika namna ambayo wananchi wengi wamekuwa wakilalamika kwamba katika idara hiyo kuna watu wabaya, matapeli.
Tuendelee na Kurasa. Walaka wa usalama wa afya mahala pa kazi nchini Tanzania OSHA imesema sekta ya ujenzi nchini inaongozwa kwa kuwa na idadi kubwa ya waajiriwa wanaoumia wakiwa kazini. Hayo yameelezwa na mtendaji mkuu wa OSHA Dr. Aquilina Kayumba wakati akielezea umuhimu wa waajiri kujisajili katika taasisi hiyo inayosimamia hali ya afya na usalama mahala pa kazi nchini katika mkutano wake na waandishi wa habari.
Sekta ya ujenzi na majengo ina ajali nyingi zaidi ikifuatiwa na sekta ya usafirishaji, lakini vile vile tunaona ongezeko kubwa sana la sekta ya kilimo. Lakini kinachoshangaza ni kwamba sekta ya kilimo uripoti unakuwa mdogo zaidi, lakini tunazipata kulingana na kutoka kwenye vyama vyao, kutoka kwenye kamati za afya na usalama za mashambani, watu wanapoumia wanatutaarifu. Kwa hiyo nayo yuko tunaona kuna ongezeko la watu kupata matatizo.
Dr. Aquilina amesema bado kuna mwamko hafifu kwa waajiri nchini kujisajili katika taasisi hiyo, hali inayochangia waajiriwa wengi kujeruhiwa wakiwa kazini kutokana na kutokaguliwa na OSHA.
Usajili wa sehemu za kazi uko chini sana hapa nchini. Usajili wa OSHA. Inawezekana wanasajili katika mamlaka nyingine, lakini kwa upande wa OSHA usajili uko chini. Na wakati wa majadiliano ilionekana kwamba ni chini ya asilimia 10 labda ambao wameweza kujisajili na OSHA. Na hii inasababisha wafanyakazi wasifikiwe, kwa sababu ili wafanyakazi wafikiwe lazima mwajiri awe amesajili na OSHA, ajulikane yuko wapi.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Kamati kuu ya chama cha wananchi CUF cha nchini Tanzania imeanza mkutano wa siku 2 kujadili mambo mbalimbali ikiwemo mapendekezo ya tume ya mabadiliko ya katiba katika rasimu ya katiba, huku suala la serikali ya muungano likionekana kujadiliwa kwa kirefu. Akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba amesema rasimu ya katiba inaelezea uwepo wa serikali tatu, huku serikali ya Tanganyika na taasisi zake ikiwa haielezewi katika rasimu hiyo.
Tutakuwa na mfumo wa serikali tatu, lakini katiba ya Tanganyika bado haijaandaliwa, na katiba ni mwongozo wa namna nchi itakavyoongozwa, dira ya nchi, utaratibu wa kuweza kusimamia rasilimali, shughuli za serikali za mitaa, huduma za afya, elimu, mali ya asili iweze kutumiwa kwa manufaa ya wananchi wote. Haya yote haya si mambo ya muungano katika rasimu hiyo. Kwa hiyo itabidi yaweze kuainishwa katika katiba ya Tanganyika, lakini katiba ya Tanganyika haipo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.